Wa familia moja waliokamatwa baada ya kuonekana wakitembea na kuhubiri wakiwa uchi katika barabara ya Moi Avenue jijini Mombasa. Wakazi wa eneo hilo wanasema wamefahamu kwa takriban miaka 3 na mafunzo yao yalitilia maanani urejeo wa Yesu Kristu. Mwandishi wetu Muthoni Brenda ana maelezo zaidi.
Lakini usiogope, Bwana asema.
Wewe mpaka mtoto.
Nawe.
Familia hii ya watu watano bado inaendelea kuzua hofu, wasiwasi na maswali mengi kuliko majibu.
Nangoja ujumbe wa Baba.
Wakazi wa eneo la Chaani katika kaunti ndogo ya Changamwe wamesema wamekuwa wakiwafahamu watu hao watano kwa takriban miaka 3 sasa. Hata hivyo, wanasema familia hiyo ilikuwa imehamia katika nyumba nyingine hivi karibuni.
Tangu wapangisha hapa kwa ghorofa hawajakaa sana, ni kama tuseme ni kama miezi 2, miezi 3, kwa sababu bado ni wageni wageni sana kwa hii nyumba. Sasa hiyo juzi, sasa ilikuwa tumezoea kwa kuona wakifanya maombi, lakini sasa hiyo juzi ilikuwa too much, mpaka ifika mahali maombi yao ikafika mahali mpaka akaamua kuvua nguo kutembea tuputupu.
Mama mmoja anasemekana kuwa alianza kuhubiri katika soko la Kona Chaani kila siku kuanzia saa 10 jioni.
Huyo mama alianza akiwa peke yake, akaongezeka wasichana wake mpaka wajukuu. So venye tulikuwa tunaona wanahubiri, hatukujua kama naweza fikia mahali watoe nguo watembee uji.
Maombi yao ya kila siku yalisalia zaidi ya saa 3 na mahubiri yao yalitilia maanani sana urejeo wa Yesu Kristo.
Ile maneno akaanza kuimba maneno ambayo atamka ni ile choma Yesu, fukuza Yesu, choma, fukuza, choma shetani, fukuza. Hata mambo mengine pia wanaongea kilugha ambao huwezi sikia wanaongea nini.
Kisema tubuni dhambi zenu, sijui Mungu anakuja. Maneno kama haya tu alikuwa anarudia rudia hayo maneno.
Kwa wanasema msiogope, msiogope Bwana asema, msiogope Bwana asema, vitu kama hiyo, alafu macho wanaangalilisha juu.
Wakazi wanaiomba serikali kuu kufuatilia shughuli za kidini katika eneo hilo, wakieleza wasiwasi wao kuwa huenda baadhi ya watu wameanza kufuata mafundisho hayo ambayo huenda yakageuka jinamizi kubwa katika jamii.
Watu wanatembea uchi kwa sababu ya dini. Not only walking naked, but also mentioning the name of Jesus while they are naked on the streets. I think this is very wrong to the society and to the community.
Kwa sasa familia hiyo inaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Changamwe, huku uchunguzi ukiendelea kubaini zaidi kuhusu mazingira yaliyopelekea tukio hilo.
Asema Bwana, ongea kwa nguvu.
Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.